J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, karibu sana hapa tuzungumze soka. Niko na Ramadhan MBWADUKE, mzee wa data. Mimi naitwa Babu Ali, mzee wa data huyu hapa.
Naam, naam.
Mzee wa data, umependeza bwana.
Na wewe pia. Shukran.
Mzee wa data bwana, zimebaki wiki mbili kuelekea kwenye michuano ya kimataifa kule CAF. Hapa tumzungumzie Yanga Afrika. Yanga Afrika anaenda kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Wiliete kule nchini Angola. Wanaelekea katika michuano hii. Kitu gani ambacho Yanga Afrika anapaswa kuzingatia ili kuweza kuendeleza yale mazuri ambayo amefanya katika michuano hii msimu uliopita? Lakini pia kipi wakifanyie kazi ili kama changamoto ili yasitokee yale ambayo yalitokea msimu uliokwisha?
Kwa haraka haraka labda tujikumbushe kwanza msimu uliopita Yanga walifanyaje kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Walishia hatua ya makundi. Kwenye kundi lao la A, vinara walikuwa Al Hilal Omdurman, waliofuatia walikuwa MC Alger, wote wawili kwa kuongoza kwenye kundi lao la A wakienda hatua ya robo finali. Yanga walimaliza nafasi ya tatu wakiwa na pointi 8, wakifunga mabao 5, wameruhusu mabao 6, lakini ya mkiani ilikuwa TP Mazembe. Kwa hiyo kwa kulinganisha na msimu wa 2023-24, Yanga walifanya vizuri zaidi, walifika hatua ya robo finali, wakatolewa tena kwa mikwaju ya penalty na Mamelodi Sundowns. Tena penalty ambazo naweza kusema magumashi fulani hivi yalitokea kwenye mechi, kwa sababu mechi ya kwanza kwa Mkapa ilikuwa bila bila, alafu ya marudiano kule Pretoria Mamelodi Sundowns wakiwa wenyeji, mwamuzi akiwa Dahane Beida, dakika 58 kuelekea 59, mpira uliopigwa na Stephane Aziz Ki ambaye hivi sasa yupo Wydad Casablanca ya Morocco uligonga besela, ulionekana kuvuka mstari wa goli na hivyo kustahili kwa bao, lakini mwamuzi Dahane Beida, wasaidizi wake hawakuliruhusu hilo bao. Matokeo yake mechi iliisha bila bila, mikwaju ya penalty, Yanga wakatolewa. Unaweza kusema Yanga walifanya vizuri zaidi kuliko msimu uliomalizika 24-25 ambao walishia hatua ya makundi. Hapa ni kwa vipimo vyao wenyewe kwa misimu iliyofuatana. Sasa msimu huu wa 2025-26 ambao utaanza hivi karibuni kama ulivyoeleza, kwa kucheza mechi za hatua ya awali dhidi ya Wiliete na kisha wakifanikiwa wataenda mechi ya raundi ya pili ya awali kabla ya kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Mambo ambayo binafsi naona kana kwamba wanapaswa kufanyia kazi ya jumla jumla ni pamoja na kwanza, kuwa na makali zaidi katika kubadilisha nafasi wanazojitengenezea za kufunga ziwe mabao. Sababu Yanga katika msimu uliopita 2024-25 ilikuwa ni miongoni mwa timu zilizofika mara nyingi zaidi kwa wapinzani, lakini uwezo wake wa kufunga ulikuwa wa chini. Ndicho nachoweza kusema. Kwa sababu gani? Kwenye kundi lao Yanga kwa wastani kila mechi walikuwa wanapiga mashuti 14. Kwa ujumla mechi sita walipiga mashuti 84, lakini wakafunga mabao 5 kama nilivyotoka kukuambia. Ukiangalia uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, tunaita goal conversion rate. Ni unachukua mabao yaliyofungwa chini unaweka idadi ya mashuti yaliyopigwa ili kufunga mabao hayo, unazidisha kwa 100. Sasa wao ukifanya hivyo kwa usahihi, unagundua uwezo wao kubadilisha nafasi kuwa mabao ulikuwa ni around 5.9%. Tuseme around 6%. Hiki ni kiwango cha chini cha ubadilishaji nafasi kwa mabao ambacho wanapaswa kuimarika zaidi, kwa sababu kufanya hivyo inaweza ikawakwaza tena wakajikuta hawaendi mbele zaidi, wanaishia hatua ya makundi. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni juu ya kutumia vyema nafasi pindi wanapokuwa nyumbani. Yaani mechi za nyumbani kwenye michuano hii ligi ya mabingwa ni vizuri ukafanya vizuri. Kila mmoja anapaswa kufanya vizuri kwake. Ukishinda kwako unajiwekea nafasi nzuri ya kufanya vizuri zaidi kwenye michuano kuliko ukifanya kinyume chake. Sasa Yanga kwenye msimu uliopita wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi za nyumbani walicheza dhidi ya Al Hilal Omdurman kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, wakafungwa 2-0. Waliupiga mwingi mno, wakafika mara nyingi, wakapiga mashuti 15. Wapinzani wao Al Hilal Omdurman chini ya kocha Florent Ibenge ambaye hivi sasa yupo Azam, mechi nzima walipiga mashuti 5 tu. Lakini Yanga licha ya kupiga mashuti 15, matano on target, hawakuwa na goli lolote. Lakini Al Hilal Omdurman mashuti 5, mawili on target, wakafunga yote mawili yaliyolenga lango, Yanga wakafungwa 2-0. Lakini mechi dhidi ya MC Alger ambayo Yanga walihitaji sare yoyote, walihitaji ushindi wowote, 1-0, 2-1, vyovyote vile.
Dakika 90 Yanga walishikiliwa kwa suluhu bila bila. Matokeo yake MC Alger ndo wakaungana na Al Hilal Omdurman kwenda katika hatua ya robo fainali. Sasa Yanga wenyewe wanakumbuka vizuri katika msimu waliofika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika 2022-2023 walikuwa wanafanya vizuri zaidi nyumbani kama ilivyo ugenini. Yanga katika msimu ule miongoni mwa mechi za nyumbani walishinda, waliwafunga TP Mazembe 3-1, waliwafunga US Monastir 2-0, waliwafunga Real Bamako ya Mali 2-0. Matokeo yake kwa nyumbani kwenye hatua ya makundi walifanya vizuri sana, ikawasaidia katika kutimiza mipango yao, wakenda mpaka fainali ambayo tunakumbuka vizuri kwamba walifungwa nyumbani na USM Alger 2-1, lakini wao walipoenda Algeria wakawafunga 1-0. Kwa kila mmoja alimfunga mwenzake kwake. USM Alger wakatoa ubingwa kwa sababu ya faida ya bao la ugenini. Sasa kuelekea msimu mpya, Yanga hili wanapaswa kulifanyia kazi, ikiwa ni kama changamoto kwa swali waliloniuliza wazifanyie kazi. Lakini yepi ya kuendeleza mazuri? Kuna small small details, kuna vijimambo vidogo vidogo vya kujificha ficha ambazo wanapaswa kufanyia kazi. Namba moja, ikiambatana na ile iliyopita kwanza, ugenini waendelee mazuri waliyofanya ni pamoja na baadhi ya mechi kushinda. Walienda kuwafunga Al Hilal Omdurman kwao 1-0. Sasa hili wanapaswa kulifanyia kazi, kwa maana kwamba waendeleze uwezo ule walioonyesha wakati wakicheza dhidi ya Al Hilal Omdurman kule Mauritania, ambako ndio ilikuwa nyumbani kwa Al Hilal Omdurman. Wakifanya hivyo na wakirekebisha lile la kufanya vizuri nyumbani, manake wanaongeza wigo wa kufanya vizuri zaidi na kufika mbali badala ya kuishia hatua ya makundi. Lakini kile nilichokisema small small details, kuna mambo ambayo Yanga waliyafanya yalikuwa ni rekodi za kibabe kwenye michuano iliyopita ligi ya mabingwa, ingawa walishia hatua makundi. Babu Ali na watazamaji wako, huwezi ya kuamini, katika timu zote zilizocheza ligi ya mabingwa kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali iliyowakutanisha Mamelodi Sundowns na Pyramids ya Misri, na kisha Pyramids ya kina Fiston Kalala Mayele kutoa ubingwa, timu iliyoongoza kufika zaidi kwa wapinzani, kufanya majaribio ya kufunga kwa mechi, Yanga ndio iliongoza, kwa sababu katika kila mechi kwa wastani ilikuwa inapiga mashuti 14. Yenyewe ndio iliongoza. Ya pili ilikuwa ni Al Ahly ya Misri, kwa wastani ilikuwa inapiga mashuti 13.8. Hili ni jambo ambalo wakiliendeleza itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu huwezi kufunga Babu Ali kama ufanye majaribio ya kufunga. Lazima upige mashuti mengi kujiongezea nasibu ya kufunga. Hili ni la msingi sana. Lakini la pili, katika hiyo hiyo small small details, Yanga walikuwa wanashambulia sana. Matokeo yake wapinzani wakajikuta wanalazimika kutoa mipira nje kila mara ili wawe salama. Matokeo yake Yanga ikaongoza kwa kuwa ndio timu iliyokuwa inapiga kona nyingi wastani kwa mechi kuliko timu yoyote ile katika ligi ya mabingwa msimu uliomalizika 24-25, kwa sababu kwa wastani ilikuwa inapiga kona 8 katika kila mechi. Iliyofuatia ilikuwa ni AS Maniema ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ilikuwa inapiga kwa wastani kona 6.5. Kona hazina nukta, ni tunazungumzia tu hesabu, unaweza kusema ni around kona 7. Sasa Yanga ni vizuri wakaendeleza hali hii ya kuwa inashambulia shambulia, lakini cha msingi kocha Romain Folz kufanyia kazi ni namna sasa ya kuzibadilisha kona kuwa mabao. Yeye anajua na benchi lake la ufundi juu ya namna gani ya kutumia kona wanazipata ziwe mabao, kwa sababu vinginevyo zitabaki tu kuwa ni rekodi ambazo hazina msaada wowote kwa timu katika kupata matokeo. Lakini eneo lingine ambalo Yanga wanaweza kaliendeleza ni juu ya ujasiri wa kuwa wanamiliki zaidi mpira kuliko wapinzani. Yanga katika timu zote 16 kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali walikuwa ni timu ya pili kwa kumiliki zaidi mpira. Namba moja walikuwa ni Mamelodi Sundowns, walikuwa wanamiliki mpira kwa wastani wa asilimia 63.9, sawa na kusema around asilimia 64. Ya pili haikuwa Al Ahly ya Misri, haikuwa sijui MC Alger, haikuwa timu nyingine yoyote isipokuwa ni Yanga ambayo kwa wastani ilikuwa inamiliki mpira kwa asilimia 58.5, around asilimia 59. Hili ni la msingi kwa sababu ukiwa unamiliki zaidi mpira, maana yake unaongeza uwezekano wa wewe kulifikia lango la wapinzani kwa mipango, lakini pia inapunguza uwezekano wa nyinyi kufungwa kwa sababu mkiuficha mpira wapinzani wanaweza wasiupate sana katika kuwadhuru. Cha msingi tu kocha Romain Folz na timu yake kuzingatia umiliki huu wa mpira uwe na manufaa, kwa maana kwamba pasi zichezwe zaidi kwenye eneo la mwisho kwenye kutafuta mabao, lakini zisiwe pasi za Djigui Diarra anampasia Ibra Bacca, anampasia Mohamed Hussein Tshabalala kwa mfano, au Shadrack Sakaboka, alafu kwa Israel Patrick Mwenda inaenda kati Pale kwa kina Musa Balakonte, afu inarudi tena kwa Djigui Diarra. Hiyo itakuwa ni umiliki ambao hauna faida sana. Badala yake umiliki wa mpira uhusishe kugusa mipira zaidi kwa kina Clement Mzize Walid, kina Andy Bobo Boyeli, kina Celestine Ecua, kina Lassine Kouma, kina Peodoh Pacome Zouzoua, na maanisha kumiliki mpira katika eneo la mwisho ili kujiongezea nasibu ya kufunga. Lakini eneo lingine ni pasi sahihi kufika. Yanga ilikuwa timu ya pili katika msimu uliomalizika ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali kwa kupiga pasi zinazofika na sio pasi mkaa za kupotea. Namba moja walikuwa ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, ilipiga pasi sahihi zilizofika wastani kwa mechi pasi 451. Yanga walikuwa nafasi ya pili, kwa wastani walikuwa wanapiga pasi 362. Al Ahly ya Misri ilikuwa inapiga wastani kwa mechi zinazofika pasi 343. Hili pia ni jambo zuri kwa sababu kama pasi zako zinafika kwa usahihi na ukawa unazipiga kwenye eneo hatarishi, kwa maana kwenye final third, kwenye eneo lile theluthi ya tatu, wakati mnapokwenda kushambulia, mnaongeza nasibu ya kufunga, na hilo ni jambo zuri ambalo kocha Romain Folz ni vizuri na wachezaji wake wakaliendeleza, alimradi tu pasi hizo ziwe katika eneo la mwisho, zisiwe katika eneo lao, kwa sababu zinakosa kuwa na madhara kama nilivyotoka kuzungumza juu ya umiliki wa mpira. Lakini hata kwa mchezaji mmoja mmoja, Yanga ilikuwa kwenye kazi data za CAF, unaona zina mchezaji ambaye alikuwa anatokea katika baadhi ya rekodi. Kwa mfano, wachezaji walioongoza kwa mechi wastani kupiga mashuti mengi alikuwa ni Jephte Kitambala Bola, alikuwa AS Maniema, hivi sasa yupo Azam. Huyu mchezaji wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wastani kwa mechi kwenye ligi ya mabingwa msimu uliomalizika alikuwa anapiga mashuti 4.7. Nasisitiza, mashuti hayana desimali, lakini hapa tunazungumzia wastani kwa namba ambayo unaweza kusema around mashuti 5 kwa mechi alikuwa anapiga Jephte Kitambala Bola. Mchezaji wa pili mwenye ujasiri wa kufanya majaribio ya kupiga mashuti alikuwa ni Stephane Aziz Ki wa Yanga, hivi sasa yupo Wydad Casablanca, lakini alikuwa anapiga wastani wa 4.2 around mashuti 4 kwa mechi. Hili ni jambo zuri kwa wachezaji kuliendeleza, hasa wa eneo la kushambulia, kwa sababu inaongeza nasibu ya kufunga. Lakini wachezaji walioongoza kupiga mashuti yaliyolenga shabaha kwenye kazi data ya CAF pa mechi, yani katika kila mechi wastani, ni Stephane Aziz Ki tena wa Yanga. Alikuwa mgongoni nambari 10, hivi sasa nambari 10 inavaliwa na Peodoh Pacome Zouzoua. Aziz Ki aliongoza kwa kuwa kwa wastani kwa mechi alikuwa anapiga mashuti 1.8, ambayo ni kimahesabu tu tunasema 1.8 ni around mashuti mawili kwa mechi ya kulenga shabaha. Anayemfuatia alikuwa ni Emam Ashour wa Al Ahly ya Misri, ambaye yeye kwa wastani kwa mechi alikuwa anapiga shuti 1.6. Nasisitiza ni namba, lakini mashuti hayana nukta babu Ali. Sasa Aziz Ki kila alichokuwa anakifanya ni vizuri kikapata katika wale wachezaji wa safu ya ushambuliaji. Mshambuliaji kinara anaweza kawa Mzize, anaweza kawa Andy Bobo Boyeli, anaweza kawa Prince Mpumelelo Dube, lakini viungo wa ushambuliaji Peodoh Pacome Zouzoua, Lassine Kouma, Celestine Ecua, tunazungumzia Offen Chikola, Faridi Musa, Dennis Nkane, whoever yeyote anayepata hiyo nafasi basi awe na ujasiri wa kufanya majaribio, kwa sababu ukifanya hivyo mnaongeza nasibu ya kufunga, na hasa kama mashuti haya yanalenga shabaha kama ilivyokuwa. Babu Ali, hizi ni baadhi ya rekodi ambazo naona ni za kibabe sana kwa Yanga, ambazo wakiziendeleza kwa namna chanya inaweza ikawasaidia kupata matokeo mazuri zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kuanzia mechi hizo mbili za raundi ya awali dhidi ya Wiliete ya Angola, na hatimaye kupiga hatua zaidi badala ya kuishia hatua ya makundi. Basi kwa msimu wa 2025-26 Yanga ivuke makundi, ivuke robo, ikibidi nusu, ikibidi fainali na ubingwa ikiwezekana, kwa ndani ya juae inawezekana kwa namna rasilimali watu ambao management ya Yanga chini ya rais wao Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji, CEO wao Mtine, kwa ujumla na benchi la ufundi chini ya Romain Folz, wachezaji walio nao wanaweza kuwapa jeuri ya kuendeleza haya mazuri niliyotoka kuyaeleza, lakini wakafanyia kazi changamoto nilizotoka kuzielezea, ili mwisho wa siku wawape furaha wanayanga, wawape furaha wa Tanzania, wawape furaha Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa akiunga mkono shughuli za kimichezo kwa ukaribu zaidi, ikiwamo mpira wa miguu na hasa kwa bonasi yake ile fuko la mama linalowazawadia wachezaji na timu Mamilioni ya fedha pindi wanaopata matokeo mazuri. Yeah.
Mimi nikushukuru sana mzee wa data bwana, bila shaka watazamaji wangu wameweza kuelewa vizuri.
Shukran jazilan.
Yes, mzee wa data Ramadhan MBWADUKE, tumezungumza wiki mbili tu hapo zinafuata, Yanga Afrika watacheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya Wiliete kutoka kule nchini Angola, au Wiliete dhidi ya Yanga Afrika, na amezungumzia changamoto ambazo Yanga Afrika wakizifanyia kazi, lakini pia yale mazuri ambayo wameyafanya kuendeleza ili waweze kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya CAF msimu unaofuata. Kama umependa basi subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.